Unaangalia Bantuadventurestv.
Tanzania wengi.
Mawili kamili.
Ina maana ni kilomita ngapi labda kutoka Mwanza kufika hapa kama mtu ana usafiri wake wa kawaida?
Kama una usafiri wako wa kawaida ni kilomita 195.
Kutoka Mwanza kuja hapa na kutoka Musoma?
Yes. Kutoka Musoma ni kilomita 165.
Wapenzi watazamaji, unaona kwamba kulivyo karibu. Unaweza kutoka Dar es Salaam ukapanda ndege ukaja Mwanza, ukatoka Mwanza ukaja hapa, ni karibu sana. Au Musoma ukaja hapa, au ukachukua gari lako kutoka Dar es Salaam ukaendesha ukaja mpaka hapa na ukafurahia. Ninapenda kuwakaribisha Watanzania wengi ili muweze kuja kutembelea Serengeti, na hasa malazi mtapata tented camp. Ninakwambia ukiingia ndani huwezi kufikiri kwamba ni tented camp. Unaweza kufikiri kwamba ni hoteli iliyojengwa na matofali na inapendeza sana na inavutia. Sasa labda kitu kingine, ni muda wote mzuri ambao watu wanaweza kuja kutembelea hapa ama kutembelea Serengeti tuseme.
Muda wote ni mzuri kwa sababu Serengeti ina wanyama wakati wote. Na tukiongelea mambo ya migration ambayo inaleta watu sana, migration inaendelea siku zote.
Migration ni ile wanyama wanavyohama kutoka Masai Mara kuja hapa na kutoka hapa kwenda.
Kuja hapa Serengeti. Lakini wewe unapata kuna wanyama wakati wote Serengeti. Sio kuna mwezi fulani, na hata wakati wa mvua barabara zetu serikali wametengeneza vizuri, zinapitika muda wote.
Hapa tumeingia sehemu nyingine, naona hata ndege wanakuwa hapa. Hebu kamera ikaribia, unaona ndege wanakuja kupata breakfast na wageni. Kama umeona alikuwa hapa ndege, ni kitu ambacho kinavutia na kinapendeza sana, kinapendeza. Unaweza kuona wageni wanapata breakfast pale wanafurahia. Na hapa ni ipi? Ni sehemu gani?
Hapa ni dining, sehemu wageni wanapata chakula cha breakfast, chakula cha mchana na chakula cha jioni. Kwa mfano unaona breakfast yetu ukija tunakukaribisha na champagne, kitu ambacho huwezi pata kwa kila hoteli. Alafu kuna aina tano ya juice ambayo tunawapa wageni wetu. Kuna maji, kuna hapa chakula aina ya cereals, unapata matunda aina tano pia, kuna cold cuts, kuna aina ya mikate. Na chakula chetu na juice tunatengeneza hapa hapa na tena siku hiyo hiyo.
Yaani ni fresh, sio kwamba kutoka kwenye maboksi.
Ni fresh kabisa. Hatuwezi kuuza juice ya jana, hatuwezi kuuza mkate ya jana. Inatengenezwa siku hiyo hiyo na inapewa.
Unaangalia bantuadventurestv.